Utofauti wa ALLY B na utofauti wa DJ Ommy Crazy uko wapi?
Utofauti kwangu mimi na Ommy Crazy, mimi nisingependa kumuongelea huyu jamaa.
Mpatani?
Anapatana naye ni mwanangu, lakini mara nyingi sana yani naonaga comparison mimi na yeye, yule jamaa nimempita mbali sana.
Asumani!
Nimempita mbali sana.
Umempita kwenye nini?
Kila kitu kaka. Mpaka zambi. Siwezi kudanganya. Kabisa.
Ommy Crazy mdogo sana, ni mbingu na ardhi au?
Ommy Crazy ana watu wake na ukubwa wake na anaheshimu hilo. Alafu ni mwanangu, mimi nazinguaga naye sana. Kwa hiyo kwa sababu ni mwanangu ndio maana nimesema hivyo, lakini
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali?
shida Ommy Crazy sehemu alizo invest.
Yaani hilo ndio swali langu lilikuwa naelekea huko. Kuna mtu aliniambia hivi, kwa nini Ommy Crazy hatujai kumuona akipiga Masaki? Mara labda ma Element, ma Maison, ma Warehouse.
Sasa hiyo imetokana na nini? The way alivyo brand yake. Yeye amebrand brand yake in local places. Mimi hapa nimebrand brand yangu kwenye corporate. How? Kipindi tuko naye Maisha Club, mimi nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Mimi nilikuwa napiga zile ngoma fulani hivi za Ulaya Ulaya, house music, matrap ndo set zangu. Ommy Crazy alikuwa anapenda sana kupiga bongo flavor sana. Ilivyokuja singeli akawa anapenda sana kupiga singeli na akawa anapenda sana kupiga zile show za wasanii. Kwa hiyo kutokea kule alishatengeneza foundation ya kwamba yeye anadili na watu fulani. Na mimi tokea kule nilishapanga foundation ya kwamba nadili na watu wangu fulani. Kwa hiyo tofauti wangu mimi na yeye ni the way nilivyojibrand mimi hapa. Na yeye alivyojibrand ni tofauti. Na ndio maana mara nyingi sana sipendi kuongelea mtu kwa sababu kila mtu anajua focus yake.
Okay. Sawa, na nyie DJs ambao pia mnapiga sana labda places ambazo pia kama hivyo Masaki na nini. Ni kweli mashabiki wa Masaki hawataki singeli? Kwa sababu tukiingia Element huwa tusiagi singeli hata siku moja. Ni piano, ngoma za mbele.
Ni ma DJ wao tu mentality zao finyu. Lakini mimi hapa nilikuwa napiga singeli Masaki, ma DJ wote wakaadapt kupiga singeli. Kwa hiyo sometimes ni kwa sababu tu ya kuona uoga, labda unaona wateja kumpana, kumbe wateja wenyewe unakuta ametoka Ulaya anataka kuja Bongo asikilize muziki ya huku, sio ya Ulaya. Lakini kwa sababu ya uoga cycle yao nini, unaona bosi ataleta noma nini, kimpanda kimeshuka. Lakini DJ ndo mtu ambaye anatakiwa asikilizishe watu nyimbo mpya na za tofauti. Kwa hiyo ni mindset za ma DJ tu, lakini siamini kwenye hilo. Ziko sehemu zinachapa singeli big time.
Okay.
Masaki.
Hivi Simba Scratch Academy imekufa ile?
Ninao sasa hivi wanafunzi kwa sababu tunaingiza intake mpya. Sasa hivi nina wanafunzi almost kama 80 sijui wanafika.
Tuna miradi mingi huku tunapiga UDJ, tunaingiza kwenye na vimangi unavyo kama vingapi mjini?
Viduka vya Mangi. 7 sio 8. Mama Simba hiyo ni kazi ya Mama Simba yote. Mama Simba ni Mchaga. Kwa hiyo Mama Simba huwa anajiaga na idea za mpya mpya za biashara. Kwa mara nyingi namsikiliza na nakuta impact ipo kubwa. Kwa hiyo yeye ndo anavimonitor vyote.
Wako. Okay. Huwa kupigipigi. Baba Simba bana, kuna hela inahitajika hapa kama milioni 20.
Mama Simba. Ana yake nipige ni hela yake amepiga. Kwa sababu mimi na Mama Simba tunajua account, tunajua benki, tunajua kila kitu. Kwa hiyo tunajua malengo yetu ya mwaka huu ni haya na haya. Kwa mfano mwaka huu tumewekeana malengo. Tayari tumeshachora chini. Yaani tayari. Kwa hiyo anajua kabisa akichomoa hela ile nyumba Kinondoni hatutanunua. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha tunakamilisha tulioandika chini. Na ukiwa na malengo kama uandiki chini ni kama vile unapigia mbuzi gitaa. Ukiwa kama kijana ambao unahitaji kufanikiwa ni lazima uwe na muongozo. Muongozo ni kalamu na karatasi. Ukiwa na kalamu na karatasi ni rahisi kufanikisha malengo na ni rahisi kujua ni lipi bado halijafanikiwa na ni rahisi kujua ni lipi tuliwekee nguvu ili lifanikiwe kwa wakati.
Okay.
Yeah.
Nimekuuliza habari za Mama Simba kwa sababu niona ile clip unampangia, alikuwa umemwekea dola, alafu ukamhesabia kama unampatia pesa ukamwambia hii ni ada ya mtoto. Nikasema si Mama Simba labda huwa anakupigaga na nini na
Yeah.
Kwa sababu ameona dola, akiona hela ya Tanzania anajua hizi kaya, lakini akaona dola, hizi dola hizi, hizi zitakuwa, nikamwambia hapana, hakuna fala hapa, kachenji ukalipe ada. Kabisa kaka.
Na interview ya mwisho ilifanyika kupitia hii mic ya carrymastory, Mama Simba. Akasema kwamba yeye hata akisikia umechiti, yeye yuko tayari kukusamehe. Bado wanawake wanakusumbua?
Wengi kaka, tena ndo walizidi.
Baada ya Mama Simba ile kuongea nini waka
Unajua wanawake wanataka nini? Wanawake hawajali cha Mama Simba, wanawake wanachokitaka tu ni mwanaume alokamilika ambaye anaweza kukidhi mahitaji. Basi ndio kitu wanachoangalia kwao. Kwa hiyo wanawake kukusumbua, kuna ambaye anakutamani, kuna mwingine anataka umdinye, kuna mwingine ana malengo yake mengine tofauti, kuna mwingine anakutaka tu ili akupeleke kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo kila mwanamke anajua ni kitu gani anakitaka kwa mwanaume.
Hiyo ya kupeka kwa Mange Kimambi inakuwaje? Nisielewe.
Sasa hiyo muulize Mange.
Asumani achafua hali ya hewa.
Mwenzangu anaweza kushangaa tena hapa likatuma faili lingine. Kisha siku naomba msamaha kwa Mama Simba mpaka nimechoka.
Hivi Mama Simba alichukuaje kwa Mange Kimambi pale baada ya kuchafua hali ya hewa?
Mimi hapa namshukuru Mama Simba, ni mtu ambaye ni muelewa. Yeye afu pia anaweka hela mbele.
Okay.
Msamaha kidogo unampiga range, msamaha kidogo unamnunulia, yani unachezea milioni 8, 9, 10. Kwa hiyo msamaha kidogo unaununua. Yani unaona kabisa hata ni kweli mume wangu alinikosea lakini ameninunulia kiwanja. Nikamsamehe. Wewe huoni kama mama ni aje, afu ile kiwanja inakuja kuwa na hati yangu, nyumba yake. Asumani bado inaenda kwa watoto.
Mbona kama alikimbia, nilikuwa naona unambeba mtoto unambembeleza pale, Mama Simba rudi, huyu Mange Kimambi atatua na nini?
Ni kweli, lakini niseme tu kweli Mama Simba hajawahi kuondoka nyumbani. Mama Simba wangu anaelewa, Mama Simba tupisi sana wewe mwanamke nakupendaga. Yaani unyama sana.
Una range ngapi sasa hivi?
Na range mbili na GLE na BMW.
Okay. Zote zako hizi.
Na sijakopeshwa.
Na zimeandikwa majina yako.
Ali Selemani Simba.
Yale maneno alisema Gigymoney kwenye place moja, akasema mkisiona zile range zile za ALLY B, zingine anachukua yadi kwenda kuvimbia kwenye mapabu huko nini.
Mimi jue Gigi ni mwanangu, afu Gigi najua maisha yake anavyoishi. Kwa hiyo nilimsamehe tu, nikaona labda ameghafilika. Lakini nilimsamehe, ni mwanangu, unajua maisha yake. Sumbuana, yani mwanangu. Kwa hiyo nilimsamehe.
Amegalifika nini?
Kughafilika maana yake ni kama alipitiwa tu. Kweli kabisa.
Okay.
Kuna lingine akuongezea?
Hongera kwa range.
Asante sana mama. Mna GLE na BMW ile convertible na Range lile old school ambalo lile old school nyuma lina Lena ambao ndo Mama Simba. Imagine Mama Simba anajifunzia dream car. Asumani wewe, imagine.
ALLY B 2024 hii hapa tunakuja na ipi tena?
Hapa sasa hivi bana, kwa sababu mwaka 2024 mwendo ni ule ule, mwendo nchibu kuku kuku jogoo jina bata bata mziga bata
Bata mziga. Mzinga mzinga.
mzinga. Lakini kuku hawezi kuwa mzinga kwa sababu kuku analia, unajua. Kwa hiyo mipango lazima ianzie mwanzo wa mwaka. Mipango ya mafanikio lazima ianzie mwanzo wa mwaka. Kama kweli wewe hapo unataka kufanikiwa, kuwa na malengo thabiti ya kila siku 30. Ukiweka baada ya miezi mitatu utakuja kufeli siku 28, alafu usikumbuke, ukaja ukakumbuka baada ya miezi mitatu. Lakini ukijiwekea malengo ya siku 30 utaweza kukosea siku mbili ukajirekebisha, tofauti na ile kusubiri mpaka miezi mitatu ipite. Yeah, manega.
DJ wa bora wa mwaka ni DJ namba 2 wa mwaka ni
Asumani Tajiri. Hapo sasa sijui ni nani mwanangu, kwa sababu hapa chini hapo kuna machalio wako wengi ambao nao wanakimbiza sana.
DJ bora wa tatu na ni
DJ wa namba 2 alikuwa ni DJ Mami.
namba 2. Yaani hapa
Sababu alioshinda DJ Mami wa Wasafi yule. Ambao pia naye ni mwanafunzi wangu.
huyu sikiliza ALLY B, nataka wale wa kwako wewe.
Namba 2 ni Mami.
Achana habari za tuzo. Namba 1 wa ALLY B ni nani?
Namba 1 ni Asumani Tajiri, alafu namba 2 ni ALLY B, alafu namba 3 DJ Mapua.
Yaani namba zote tatu zangu.
Bana DJ ALLY B. Bana, hope utakuwa umesikia jinsi ambavyo tumepiga naye story. Tupia comment yako kuhusiana na Asumani Roger Masoli. Danson TK umetisha sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.